William Ruto ameagiza shirika la huduma za misitu nchini KFS kuwafuta kazi maafisa na mameneja wake 23 kwa tuhuma za kuhusika na ufisadi. Rais Ruto aliyezungumza kaunti ya Nakuru ameonya kuwa serikali yake itawaondoa maafisa wanaozembea kazini na kuruhusu uharibifu wa misitu. Marian Nyambura ana maelezo zaidi kutoka Nakuru.
Mheshimiwa Rais, utuongoze kwa sherehe ya leo.
Rais William Ruto alihudhuria hafla ya kufuzu kwa mahafala 2664
Do my utmost.
wa misitu kwenye chuo cha NYS Gilgil, kaunti ya Nakuru hii leo, ambapo alitoa agizo kuwa maafisa wa misitu 23 wasimamishwe kazi mara moja kwa kuhusika na uharibifu wa misitu na tuhuma za ufisadi.
Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23.
Rais vilevile akionya kuwa serikali yake haitaruhusu ufisadi kuendelea kwenye afisi za shirika la misitu nchini na kutaka sheria kuchukuliwa dhidi ya maafisa hao waliotajwa kwenye kesi za ufisadi.
From tomorrow, I don't want them in government payroll. These are people who are saboteurs and who are encouraging the destruction of our environment. There must be a thorough cleanup in the Kenya Forest Service.
Hafla hii ya kufuzu kwa mahafala wa misitu ni kubwa zaidi kwenye historia ya shirika la misitu KFS, ambapo rais amesema kuwa watashirikiana na maafisa wa misitu waadilifu kutunza na kuhifadhi misitu.
I have instructed the ministry to make sure that the tragedy that had become of the Kenya forest and environmental conservation in our country must come to an end, and that we are going to take whatever steps that are necessary to protect our environment.
Mahafala hao 2664 wamekuwa wakipata mafunzo ya kipekee kwenye chuo cha NYS eneo la Gilgil kwa miezi 6. Serikali ikiweka peupe mikakati ya kutunza misitu kama njia moja ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga.
We are also exploring, and with the support of partners, the use of drones to detect illegal forest activities.
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.